Namshukuru Mungu, mkutano wa Shilo 2019 umekuwa ni mlipuko na zaidi ya mlipuko. Tumemwona Bwana kwa ishara na maajabu. Siku 8 kwa kweli zinaona kama zimekuwa ni chache kwa jinsi ambavyo watu wana kiu na shauku ya kupokea, lakini kwa jinsi ambavyo Mungu ameachilia mafuriko ya baraka na watu wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakipokea. Imekuwa ni Shilo ya tofauti sana 2019.
Sasa ukisoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ukiangalia maono ya Shilo na mwenendo wa Shilo, ukianza kusoma kuanzia aya ya kwanza mpaka ile aya ya 8, unaona nini maana ya Shilo. Mtumishi wa Mungu Eli alikuwa akienda yeye na wake zake kwenda kufanya maombi Shilo. Tunapata picha gani Shilo ya mwaka 2019 chini ya kanisa la Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God? Ni aina gani ya Shilo hii?
Shilo hii ya mwaka huu ni Shilo iliyobeba thimu ya imani. Kwa nini tunasema imani? Tunamwona Eli na wake zake alikuwa anaelekea Shilo, na katika kuelekea Shilo pale Elkana na wake zake hawa wote wawili, maandiko yanasema kwamba mwanamke wake mmoja anaitwa Hana alionyesha imani ya ajabu sana kwa kuonyesha kung'ang'ania kile anachokihitaji mbele za Bwana kwa jinsi ya ajabu sana, ambapo alionekana na kuhani Eli akiwa ndani ya Shilo akiwa analia. Maandiko yanasema kuhani alipomtazama aliona kama kinywa chake kinanena tu, asielewe ni nini anachonena. Lakini maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke akasema, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, ninamimina kilio changu mbele za Bwana. Kumbe watu wanaokuja kwenye Shilo wanapokuja na imani, wanapoleta mateso yao mbele za Bwana, Mungu anaonekana kwenye maisha yao. Kuhani Eli akamwambia kwamba basi kama unamimina kilio chako mbele za Bwana, Mungu na akujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Maandiko yananiambia kwamba yule mwanamke Hana akaondoka pale kwenye Shilo akiwa na tumaini kuu. Maandiko yanasema walipoondoka akafika nyumbani kwake, walipofika akajuana na mume wake tu. Maandiko yanasema mtoto Samueli akapatikana. Samueli akapatikana. Kwa hivyo katika Shilo hii kuna vitu ambavyo vitapatikana, kuna miujiza itapatikana, kuna uponyaji utapatikana. Na mimi napenda kumwambia msikilizaji na mtazamaji wa Global TV anayetutazama sasa, kuna mambo yamekusumbua, kuna mambo yamekutesa, umefika mahali umebeba mizigo peke yako, usilie peke yako. Kwenye Shilo kuna majibu. Njoo tu na imani. Imani yako haitakuaibisha, imani yako haitakutupa, imani yako haitakuacha mtupu. Karibu kwenye Shilo. Hapa watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Tunaona watu wanapona magonjwa mbalimbali. Kwenye mkutano wa Shilo wiki hii tumeona mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu mwaka mzima na miezi mitatu bila kukatika hata siku moja, bila kukatika hata siku moja. Lakini tumeona alipoingia Shilo alipona na amefunguliwa. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji anayetutazama sasa, kile kinachokutesa utakapokileta Shilo, Mungu atakitatua kwa jina la Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tunaona Shilo ni imani, kwa sababu mwanamke Hana alikuwa amekosa watoto, aliambiwa ni tasa. Alipoingia Shilo alipona, akafunguliwa, akapata watoto, akaitwa mama wa watoto wengi.
Zimebaki siku ngapi sasa ukiachana na siku hii ya Ijumaa Shilo kwenda kumalizika?
Mpaka leo kongamano letu ni la siku 8. Na mimi kweli najisikia aibu, kwa nini linaisha? Na najiuliza kwa nini linaisha? So watu wanapona, watu wanafunguliwa, mambo yanayotendeka ni makubwa, na ninaona siku 8 zimekuwa ni chache sana. Yaani chache sana. Na nimwambie tu ya kwamba zimebakia siku 2. Kweli ni Jumamosi na Jumapili, hatuna jinsi. Lakini ingekuwa ni amri yangu tungeendelea hata siku 14 jamani. Mambo yamenoga. Amen.
Kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam lakini hajui jinsi gani anaweza kufika kanisa la Mlima wa Moto, unataka kumwambia anawezaje kufika katika kanisa hili la Mlima wa Moto kwa njia rahisi kabisa kupitia Global TV Online ambaye anakutazama sasa hivi?
Unanitazama kupitia Global TV Online sasa hivi ukiwa mahali popote ulipo. Kanisa letu linapatikana Mikocheni B na linaitwa Mlima wa Moto.
Kwa Mheshimiwa Daktari Gertrude Pangalile Rwakatare. Tuna usafiri wa bure kwa wale ambao wanatumia public transport, ambapo ni makumbusho nje ya kituo pale wanaposimama trafiki. Magari yanachukua watu bure kuwaleta Mlima wa Moto. Lakini tunao magari mengine Mwenge, njia panda ya Coca-Cola, usafiri nao pia ni bure, watu wanachukuliwa na wanafika Mlima wa Moto. Na kanisa letu liko Mikocheni B, linaitwa Mlima wa Moto kwa Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, mbunge. Amen.
Amen. Jambo moja ambalo mimi nina furaha nalo kwanza kuweza kusimama pamoja na mwinjilisti huyu Stanley Nko, ni miongoni mwa watu ambao pia waliweza kunilea kupitia kanisa hili la Mikocheni B Assemblies of God. Jambo kubwa ambalo mimi nataka nikwambie kitu kimoja, Samuel wa maisha yako anapatikana katika kanisa la Mlima wa Moto leo hii. Mimi ninachotaka nikwambie kitu kimoja tu, uweze kusogea mahali hapo, uweze kuja kupata baraka zako kama vile Eli alivyokuwa na Hana walipokuwa kenda Shilo kule mlimani kwenda kuomba kila wakati, na paka Hana akaja kupata mtoto ambaye anaitwa Samueli, mtoto wa madhabahuni. Basi kwa nini na wewe usipate baraka zako kutoka madhabahuni na ukamwambia Mungu hizi ni baraka zako? Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikopo King Kamonga. Bado semina inaendelea ndani ya siku 8. Jumapili itakuwa siku yenye hitimisho kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.